Ni kumwandikia demand notice Bwana William ambaye ndio ameanzisha hili swala. Demand notice ambayo tumemtaka siku 3 aombe radhi, ndani ya siku 3 aombe radhi. La pili, tumemtaka afute kile alichokifanya immediately baada ya kupata ile barua. La tatu, tumemtaka fidia alipe $60,000, na asipoweza kufanya malipo ya $60,000 maana yake
Utakuwa ulikutana na ule waraka ambao aliuposti msanii Billnass kuhusiana na tuhuma za udhulumiwaji ambao upo kwenye sanaa ya muziki au kazi za sanaa. Na hii ilikuwa ni posti ya pili baada ya kuposti ile ya kwanza akielezea mambo mengi ambayo yanakuwa yamepatikana kwenye muziki, yani kwamba watu wanaweza wakawa wanaona watu wapo kwenye muziki na nini, lakini kuna vitu vingi nyuma yake ambavyo wamekuwa hawavijui vikiwa vinaendelea. Akataja mambo ya ushetani, akataja mambo mabaya ambayo yanapatikana kwenye muziki ambayo wengine hawajui, japo pia akasisitiza kwamba ni sehemu ambayo kweli unaweza ukapata mafanikio lakini sio rahisi. So wakati akielezea statement yake ya kwanza hiyo ambayo watu wengi waliipenda na kuweza kuishare, haswa ambao wako kwenye industry, akaja tena akashare posti nyingine ambayo ikionyesha madai yake ama kudhulumiwa kwake. Ni posti ya namna gani? Alikuja akaposti mtandaoni akiandika neno dhuluma na kusema hivi: juzi niliandika waraka kuhusu vitu vingi vilivyomo kwenye upande wa pili wa tasnia na sanaa zetu. Lengo sio kuwavunja moyo au kuwakatisha watu wapya au vijana wenye ndoto ya kuingia kwenye tasnia, bali ni kuwakumbusha na kuwaandaa kukubaliana na ulimwengu wa kweli. Na ndio maana nilisema kabla ya kufanya hizi kazi usisahau kumwomba Mungu akupe roho ya kustahimili na nguvu ya kukubaliana. Sasa nitaanza kuelezea mambo kadhaa kwa uchache. Nilizungumzia dhuluma, ushetani, vita, usaliti na mengineo, ila kwa leo wacha nianze na dhuluma. Dhuluma ni, kuna dhuluma nyingi zinafanywa na wadau, labels, managers, promoters, mawakili, wamiliki wa media, distribution company na kadhalika. Lakini leo wacha nianze na upande wa distribution na nitamuelezea Michael Mlingwa aka MC Carter kama mmoja wa wadau muhimu, lakini wadidimizaji wakubwa kwenye masuala ya uuzaji na usambazaji wa kazi zetu tunazozitolea jasho, na mimi nikiwa mmoja wa wahanga wa dhuluma hiyo, na na imani na naamini baada ya hili mtasikia vilio vingi vyenye kufanana na hiki. Unaweza ukaamini wimbo mkubwa kama Puu sijawahi kupata hata senti moja ya mauzo yake upande wa digital, na hata unapofikia wakati wa kupata stahiki zangu na kuwa naomba au kubembeleza, na kuna makubaliano kisheria. Hiyo ni moja. Nitarudi kuelezea mengi yanayofanywa na watu kama MX Carter na washirika wao. Sasa baada ya kuposti hivyo, alikuja pale MC Garabia akasema MX atakuwa ana make pesa nyingi sana kipindi hiki, ni vile tu yuko low key. Msanii akamtaja msanii official Hassani Mapenzi, ana nyimbo 5 pale, hajawahi pata hata kipande cha hiyo senti 5. Anahisi nakula pesa yake, japo mimi ndo nimegharamikia audio na video zote. Ukicheki kwa platforms kuna vinamba kadhaa, ukifuatilia maslahi ya msanii kuna managers wake pale, Vingereza ni vingi sana, unachoka unaacha, inakatisha tamaa kwa kweli. Baraka the Prince naye akaja akasema umeniwahi sana kuhusu huyu bwana Michael Mlingwa, jambazi kuu MX Carter. Nilikwambia wewe ni kibaka, this time utalipa pesa za watu man, tena zangu utatoa hata kwa vita. Akaja Dayna Nyange naye akasema Nenga hauko peke yako bro, mimi nina nyimbo zangu nilizofanya chini nikiwa chini ya ngoma na MX Carter ndo alikuwa anasimamia na kuendesha akaunti yangu ya YouTube. Hadi leo hii mapato yanaenda kwa watu asiyejulikana. Jina linasoma Believe A na ndio inasoma kama content owner wa nyimbo zangu. Komela, Angejua, Dua, Homa, Chovya, Salama, Jiba, Sale Sale. Na kipindi zinatoka nilikuwa nafanya kazi na MX na ndio alikuwa anasimamia usambazaji na ndio alikuwa na manage account yangu ya YouTube, na huko YouTube ndio inasoma ownership ya mtu asiyejulikana. Ni wengi sana wanapitia mateso hayo, na hata ninapojaribu kuuliza na kufuatilia bado sijapewa ufumbuzi. Aliniambia huyo Believe A ni Mkenya. Nimeshangaa, nimehangaika sana lakini wapi. Inaumiza sana na inakatisha sana. Sasa baada ya malalamiko haya wasanii kadhaa ambao wamelalamikia hii issue ya MX Carter, tunaye mwanasheria wa MX Carter ambaye yeye anafunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na hili sakata. Je, limekaaje?
Ni kweli kuna dhuluma ambayo wasanii wamelalamikia inamuhusu mteja wake ambaye ni Max Carter, ama nini kinaendelea na ukweli wa mambo ikoje? Kwa sababu kuna taarifa nyingine nyingi zishaendelea, mara Max Carter ameuziwa vitu nini, kwamba mahakama imetoa amri ya vitu vyake viuzwe kwa sababu ya madai. Hizo zote ambazo zimekuwa zikiendelea, ukweli ukoje? Huyu hapa ni wakili wa Max anafunguka.
Hizi tuhuma zimenifikia na niseme tu tayari tumeshaanza kuzifanyia hatua, na hatua ambazo nilimshauri mteja wangu ni kwa ajili ya kulinda jina lake kwanza binafsi na biashara ambayo anaiendesha kupitia Slide Digital.
Ndio. Okay.
Na kiukweli au uhalisia wa hili jambo ni kwamba kwanza niseme kwanza wasanii wanadhani ama wanahisi wanastahiki kulipwa zaidi ya kile ambacho wanakiona kwenye platform. Sio makosa na wala sio kosa la jinai wala kosa la madai mtu kufanya hivyo, isipokuwa unachotakiwa ni kufuata taratibu za kisheria, ama ukiwa kwenye mkataba na watu lazima uheshimu mikataba pamoja na mipaka yake. Tukianza na posti ambayo imetumwa na Bwana Billnass, hii posti tayari inatengeneza jina chafu kwa Bwana Michael Mlingwa ama MX Carter ambaye ni mteja wangu, pamoja na shughuli ambazo anaziendesha kupitia kampuni ya Slide Digital, kwa sababu imemark kama yeye ama imemlebo kama yeye mtu wa dhulma, kwa maana kwamba title ni kwamba ni dhulma, na imemtaja ndani kwamba anadhulumu haki za wasanii ikiwemo yeye mwenyewe Billnass.
Ndio.
Kwanza tuseme tuhuma hizi si za kweli, kwa sababu kila kitu kinahesabiwa kwa namba na namba zinatoa ripoti, na hizi ripoti Billnass aliwekwa wazi na alikuwa ana haki ya kwenda kuzifuata muda wowote.
Okay.
Hata leo hii akisema anazihitaji atapewa, na zitawekwa public akitaka ziwe public, ili watu waelewe na wapate ufahamu mzuri kwamba wasanii wanaenda kulipwa, wanalipwa kupitia hizi digital platform, kuliko kwenda kuidanganya umma na kuiambia kwamba wanaibiwa, na pia kutumia platform ya media kama njia ya kulalamika wakati wana sehemu maalum za kwenda kulalamika ikiwemo mahakamani na kutafuta wataalamu wa sheria.
Okay. Okay.
Kwa maana ya kwamba Bwana William Nicholas Lyimo, yeye kwa kutumia jina la Michael Mlingwa kama sehemu ya mtu ambaye amemdhulumu si sahihi kisheria, kwa sababu hajaingia mkataba na Michael Mlingwa, ameingia mkataba na Slide Digital ambayo ni jina la biashara ambayo linafanya shughuli ya distribution. Kwa hiyo kumsema kwamba Michael Mlingwa yeye ni anafanya shughuli ya dhuluma, tayari anamkosea, na kutamka jina la mtu bila ridhaa yake, ukiwa unafahamu kwamba wewe ni brand ambayo una zaidi ya followers milioni 5, ambao wafuasi hao milioni 5 wanaweza wakaona kile ambacho utakiposti na wakatoa mawazo yao juu ya kile ulichokisema, tayari unamchafua mtu jina pasipokuwa na ukweli ambao uko wazi. Sasa hili imeleta madhara makubwa kwa mteja wangu, na vile hatua tulioweza kuifanya ni kumwandikia demand notice Bwana William
Okay.
ambaye ndiyo ameanzisha hili swala. Demand notice ambayo tumemtaka siku 3 aombe radhi, ndani ya siku 3 aombe radhi kwanza, kupitia media hiyo hiyo aliyoitumia, njia hiyo hiyo aliyoitumia kuposti kumchafua mteja wangu, ndio hiyo hiyo atakayotakiwa kuitumia kwa ajili ya kuomba radhi.
Okay. Okay.
La pili, tumemtaka afute kile alichokifanya immediately baada ya kupata ile barua.
Okay.
La tatu, tumemtaka fidia alipe $60,000, na asipoweza kufanya malipo $60,000, maana yake tutakwenda mahakamani kwenda kudai haki kama mteja wangu ana haki ya kudai, kwa sababu ameshachafuliwa na mashirika ambayo wanafanya nayo kazi, ambayo yeye uzabuni wa kufanya shughuli za distribution katika hususan East Africa, yanaweza ama yameshapata taarifa kwamba kuna hizi dhuluma zinaendelea, kitu ambacho yeye binafsi anawasilisha ripoti zake kwa hao wadau wahusika kila baada ya miezi 3. Sasa kunapokuwa kuna maneno ya namna hiyo yanamfanya akose kuaminiwa na watu ambao wanajaribu kuleta ugali kwa hao hao wasanii kupitia Michael Mlingwa ama kupitia Slide Digital Company Limited. Kwa hiyo tunavyoona sisi anastahiki kulipwa hiyo damage kwa sababu amechafuliwa. Lakini haikuishiwa hapo tu.
Okay.
Tuna watu maarufu pia wengineo wakiwemo wasanii pamoja na wafanyabiashara tuseme, ama ni watu wenye tasnia nyingine ambao wamecomment kwenye ile page ambayo ameiposti bwana Billnass.
Billnass, ndio.
Tunaanza na Baraka the Prince, kuna bwana MC Garabi, kuna Diana Nyange, kuna wasanii wengineo ambao waliposti kwa wakati wao, kama Ramadi aliposti picha pamoja na maneno aliyoweka, hiyo pia tunaishughulikia.
Ndio. Ndio.
Na kuna kijana mwingine Nuhu Mziwanda aliposti picha akaweka maneno, hilo nalo tunashughulikia. Wajiandae tu kwamba sasa wasanii wajue namna ya kutumia social media zao kufanya biashara na wasitumie migongo ya watu wengine wanaowasaidia, hususan kwa sababu wanakiri kwamba Michael Mlingwa ama Sly Digital ni sehemu ya muhimu katika tasnia yao ya sanaa, lakini njia wanaoitumia kuifanya kupata haki zao wanavyosema wanazidai si sahihi.
Okay.
Kwa hivyo tulimpata MC Garabi, pia tumempata naye demand notice, kwa sababu yeye pia amezungumza habari ya kwamba ana msanii wake ambaye ni Hasani Mapenzi, ana nyimbo 5 ambazo hazijawahi kumuingizia senti 5, kitu ambacho si cha kweli, na tuna ushahidi kwamba msanii wake anapokea contribution zake kila anapohitaji, na kuna ripoti akizihitaji atazipata, na kwa uwazi kabisa anakaribishwa kufika ofisini kwetu akaziona. Lakini kabla hajafika ofisini kwetu, tunaomba afuate matakwa ya mteja wetu ndani ya demand notice ambayo tumemtaka naye pia aombe radhi ndani ya siku 3, afute comment yake, na pia katika media hiyo hiyo akiomba atakiombe radhi kwa kile alichokisema, kwa sababu si cha kweli na kinamchafua mteja wetu. Na yeye pia tumemchapa na demand notice ya kumdai damage ya $20,000 kwa kuwa tunaamini mteja wetu amepata shida.
Okay. Okay. Sawa. Ukiachana mbali na hao ambao wamekuja public kulalamika, malalamiko mengine na minong'ono kwenye tasnia yapo kuhusu MX. Labda kuna yeyote ambaye aliwaletea barua ya kimahakama ambayo tayari mmeshasolve jambo lake na ameweza kufahamu uhalisia na ukweli ukoje?
Kiukweli kuna ambao walipata ueledi mzuri na kwenda katika chombo husika ambao mimi pia nawashukuru. Mfano Bwana Ruta Maximilian Bushoke,
Ndio.
yeye alifungua shauri la madai katika mahakama ya Kinondoni na ilisikilizwa mbele ya mheshimiwa mbele ya jina nimelisahau kidogo, lakini maamuzi yalivyotoka ni kwamba madai yake yalionekana hayana msingi na tukashinda kesi hiyo. Michael Mlingwa akaibuka kwamba hana tatizo lolote na yeye, na kazi ameifanya vile ilitakiwa kuifanya, na tunaendelea na maisha.
Ndio.
Hivyo ndivyo inavyopaswa. Unavyoona una haki imevunjwa, nenda katika chombo husika ambacho unaona watatetea haki yako. Lakini unapokimbilia kwenye media pasipo kujua ukweli, unamchafua yule mtu mwingine ambaye bila wewe kujua kama unamchafua, pengine una nia nzuri ya kutaka kusaidika, lakini sasa unaingia kwenye matatizo.
Okay, na ukizungumzia swala la Bushoke nilisikia pia amerudi kukata rufaa akiamini kwamba haikutendewa haki ile hukumu.
Sisi taarifa za kukatwa rufaa hatuna, ni mpaka pale wake sisi tunawasiliana kwa document za mahakama, na hatujaletewa document yoyote na mteja wangu hajaletewa document yoyote ya kwamba imekatwa rufaa.
Ndio.
Na kama ipo rufaa, tunaamini ni sehemu ya yeye ku exercise his rights ama kupata haki yake, na tutaendelea, lakini tunasimama pale pale kwenye kesi yake. Tunaamini hana sehemu ya kudai kwa sababu madai yake alivyowasilisha na namna anachokidai ni vitu viwili tofauti.
Okay, labda mwanasheria unaweza ukatusaidia mteja wako. Kuna taarifa nyingine tuliona ikisambaa kwamba kuna gazeti linadai ya kwamba mali zake zinatakiwa kuuzwa, baadhi ya mali ikiwemo nyumba, viwanja na magari zilikuwa zinatakiwa kuuzwa kwa sababu ya kulipa baadhi ya madeni aliyokuwa nayo. Je, hizo ni taarifa zilikuwa za kweli?
Mteja wangu ni mfanyabiashara, na kama wafanyabiashara wengineo wanaweza kuenda kukopesheka kwenye taasisi mbalimbali, na panapokuwa pana mvurugano ama panapokuwa pana tatizo lolote, basi watu hawa wanaweza wakawasiliana. Na ni kweli kulikuwa kuna hizo taarifa za kwamba mteja wangu amedefault mkopo na alipe, lakini namshukuru Mungu kwa uwezo wa busara ambazo zimetumia taasisi hizi mbili, Star Digital pamoja na benki ambayo ilisadikika kutaka kuuza mali zake, waliamaliza.
Hivyo ni taarifa tu ambazo zipo na ni ukweli, kama wateja wengine ambao wako wafanya biashara wanaingia kwenye mikopo. Tanzania yenyewe ina mkopo inadaiwa na kila Mtanzania anadaiwa, na taarifa tunazo. Kwa hiyo kama biashara zinafanyika na watu wanakopesheka, wakakopeshana, lakini walimaliza na mpaka sasa hivi tuko sawa.
Okay. Sawa. Ukiachana na hilo, umesema tayari hao wengine ambao wameenda mitandaoni watawajibishwa, wametumia hizo barua na wamethibitisha kuzipokea labda?
Barua zimepokelewa na tunaamini katika watu ambao walithibitisha hivyo, na kwa sababu hakuna njia moja ya mawasiliano, tunaamini Bwana William yuko South Africa. Tulimfikishia katika sehemu yake ya ofisi na ikapokelewa barua, lakini pia tuliwatumia kwenye email zao. Kwa wale ambao wanahisi hawataweza kufikiwa, tunaamini katika matangazo yao ambayo wanayatumia kupitia maduka yao, mimi naita maduka, Instagram pages. Wana handle zao ambazo ndani yake kuna mawasiliano, ndivyo tunatumia kuwatumia taarifa zao za uvunjifu wa sheria waliofanya. Hivyo leo hii pia tuna shughuli za kuwafanya hizo hizo watu ambao walibaki ili tuweze kufikia sehemu sahihi.
Sawa.
Labda niseme lengo kuu ni kutaka kuambia wasanii kwamba sasa muziki ni biashara, wanatakiwa watumie wataalam ili waweze kuingia katika biashara hii, sio kwenda kufanya kwa miemko yao.